Nimekuiteni leo hapa ndugu zangu waandishi kwa sababu ya mada viongozi wa dini chagueni maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya rais. Ndio mada ambayo nataka kuzungumza na Watanzania na jamii yoyote popote ilipo, kwamba viongozi wa dini chagueni maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya rais. Kwa nimekuiteni kwa ajili tu ule ujumbe tusaidiane kuufikisha, ndio lengo la kukuiteni leo hapa. Narudia kwamba nimekuiteni kwa ajenda moja tu, ili niwape nasaha sasa viongozi wenzangu wa kidini wachague maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pale wanapoamua kumzungumzia. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tumewaona na kuwasikia baadhi ya viongozi wa dini wakimshutumu kwa maneno makali na kejeli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi mmoja wa dini amenukuliwa akisema, nami namnukuu, huo ukweli ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Huo ukweli, namnukuu, ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukiusimamia hauko salama. Watu wakubali kutawaliwa na sheria, na nchi hii utawala wa sheria umeshuka. Utawala wa nchi umeshuka. Utawala wa nchi, nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inaongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania na wenzetu wanapotazama popote pale, ni ukweli ulio wazi kwamba maneno haya, nchi inaongozwa kisheria sio na mtu, mlengwa mkuu wa maneno haya anaambiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi wa kidini anaendelea kusema, na mnukuu tena, tunaona watu wanajua hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo nitafanya hiki, mimi nimeamua nchi hii ni yako. Kiongozi wa dini huyo, mimi nimeamua. Rais anaulizwa, nchi hiyo ni yako, ni nchi yetu hii. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais anaulizwa na kiongozi huyo wa kidini kwa lugha kali kabisa, nchi hii ni yako? Baada ya kauli ya kiongozi huyo, akajitokeza pia kiongozi mwingine. Maana kiongozi huyu yeye kauli yake amewashawishi waumini wake ili waufie ule ukweli. Akatokea kiongozi mwingine wa kidini pia, naye namnukuu, sema sasa mimi nikaamua kuwapa ripoti yangu ya siri sana kwenye mambo ya kichungaji. Nikawaambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa hapa Singida mjini, huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongea na Mungu. Ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Sasa kama hayo ni uchochezi, watufunge. Mwisho wa kunukuu. Kiongozi wa dini huyo aliyetuaminisha kwamba ameambiwa na Mungu mwaka 2025 Mheshimiwa Samia hatoboi, ametuambia tena katika mkutano wake mwingine wa kidini, na mnukuu, anamnukuu mtu aliyetumwa na mama. Sasa mama amenituma lete hela sadaka ya leo. Mama anahonga viongozi wa kisiasa, anahonga viongozi wa dini, anahonga NGO, anahonga maprofesa, anahonga kila mahali, ni kuhonga tu. Anatumia vibaya pesa za wananchi, hizo ni kodi za watu. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari, lugha kama hizi ambazo hazina staha, hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka midomoni mwa baadhi ya viongozi wa dini. Lugha kama hizi ambazo hazina staha, hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka mwa baadhi ya vinywa vya viongozi wa dini. Namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Kinachoshangaza sasa ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa. Ndio kinashangaza hicho. Ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa na ukaongozwa na baadhi ya viongozi wa dini wanaoheshimika sana na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa, wala hazizungumzi na wale wenzao kwamba nyie ni watu wa dini, hayo mnaoyasema yaangalieni, yanabeba busara za dini. Hawa wakemei. Narudia tena ili tuelewe vizuri kipi tunakikanya leo na Watanzania wasikiige ni kitu kibaya, ingawa kinatoka midomoni mwa watu wanaonasibishwa kama ni viongozi wa dini. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Kuna mpango maalumu uliopangwa na ukaongozwa na baadhi ya viongozi wa dini wanaoheshimika sana na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa, wala hazizungumzi na wale wenzao kwamba nyie ni watu wa dini, hayo mnaoyasema yaangalieni, yanabeba busara za dini. Hawa wakemei. Narudia tena ili tuelewe vizuri kipi tunakikanya leo na Watanzania wasikiige ni kitu kibaya, ingawa kinatoka midomoni mwa watu wanaonasibishwa kama ni viongozi wa dini. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Alafu kwa jicho la kawaida na kwa heshima za Watanzania, kiongozi mwenyewe ni mama, kiongozi mwenyewe ni mtu mzima mwenye familia yake, alafu atokea mtu mwenye nasabu ya kidini anamdhalilisha yule kiongozi, ni jambo lisilokubalika. Kinachoshangaza ni mashambulizi haya kuleta hisia za mpango maalum uliopangwa na ukaongozwa na baadhi ya viongozi wa dini wanaoheshimika na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa. Huo ni mshangao. Kama Watanzania tunapouelekea uchaguzi mkuu mwakani, tuwe na tahadhari na viongozi wa dini Wanaotumia nguvu ya kiimani katika kulazimisha maneno, dhana na utashi wa kisiasa kwa mgongo wa dini. Kiongozi wa dini, kama ni kweli Mungu wake amemwambia kwamba Mama Samia hatoshinda uchaguzi mkuu mwakani, asingekuwa na sababu ya msingi ya kumshambulia mwenzake kwa maneno makali, eti kwa kuwa ameona ni busara huyu mama tumpe tena miaka 5 ya kipindi chake cha pili cha uongozi. Kama Mungu ameshamwambia mama hatoboi 2025, hofu sasa ya nini? Hofu ya nini? Si akae kimya. Wale viongozi wa dini wawe makini. Na huko nilisema na nanukuu kwenye hichi kitabu, viongozi wa dini ndio wenye hatamu za jamii yoyote pindi ikivurugika, kwani wao ndio pekee ambao huzungumza kwa nguvu za kiimani. Viongozi wa dini ndio taasisi pekee ambayo wanapotamka waamini huyapa tafsiri maneno yao kuwa kama hayatoki kwa Mola wao muumba wa mbingu na nchi, basi yanatoka katika vinywa vilivyojaa hekima na busara tele. Kwa muktadha huo, viongozi wa dini ni mhimili ambao umebeba roho za jamii yoyote ile. Viongozi wa dini ni mhimili ambao umebeba roho za jamii yoyote ile. Umakini kwa viongozi wa dini ili kuweza kudumisha amani unagawika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, viongozi wa dini wajiwekee utaratibu ulio wazi unaoweza kutofautisha ni yupi kiongozi hasa wa dini na ni yupi anajifanya kuwa kiongozi wa dini. Jamii hivi sasa imevurugwa kiasi ambacho inashindwa kumtambua ni yupi kiongozi wa dini wa kweli na ni yupi kiongozi wa dini kwa madai. Yaani jamii inaachia, kila anayejiona kiongozi wa dini anaachiwa tu anakuwa kiongozi wa dini. Eneo la pili, viongozi wa dini watambue nafasi zao na waamini wao kwamba wao ndiyo chumvi ya jamii. Hivyo wanatakiwa kupitia uongozi wa dini waiunganishe jamii, kamwe wasiigawe jamii. Hata kama viongozi wa dini watakuwa na utashi katika nyoyo zao wa itikadi za vyama vya siasa, vilabu vya michezo, aina za viongozi na kadhalika, bado wanapaswa kutambua kwamba wao ndio mababa wa vyama vyote, vilabu vyote, viongozi wote na kadhalika. Lazima viongozi wa dini wasimame katikati ili waweze kuwa mababa wa wote. Na pale kiongozi wa dini anapoamua kujiingiza katika siasa na akapanda jukwaani kunadi sera za chama fulani, atambue kwamba anachouza hapo ni sera na ilani ya chama husika, wala si dini anayoiongoza. Kwani katika anaowaongoza kiimani wapo ambao ni wanachama, wapenzi na wafuasi vyama vingine. Hawalazimiki kujiunga na chama alichopo yeye kwa kuwa tu anawaongoza kiimani. Swala la kiimani hapo halipo. Kuna biashara ya siasa ambayo ina kanuni zake. Yaani kiongozi wa dini akitumika jukwaani kuomba kura hawakilishi dini, anawakilisha mfumo wa kile chama na mambo ya kile chama. Hiyo ni biashara ya siasa na ina kanuni zake. Kwenye dini huku isiletwe, kwa sababu huyu kiongozi wetu wa dini anaungwa mkono na watu wa dini zote. Hawezi kuwalazimisha watu wa dini yake au wa dini nyingine waingie pale kiimani, hawezi kufanya hivyo. Viongozi wa dini wasiidanganye jamii kwamba utashi wao wa kisiasa ni sehemu ya dini, kwani hilo si kweli na linaweza kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani. Ni dhahiri kwamba viongozi wa dini kwa namna yoyote ile hawazuiliwi kujihusisha na masuala ya kijamii kama siasa na kadhalika, lakini wasiitumie dini kuboresha siasa, kwani kufanya hivyo ni kuvunja amani. Kiongozi wa dini apande jukwaani, mimi jamani, na sasa hivi nina chama hiki, mwenzetu na biashara hiyo, hatusalimie. Eneo la tatu, viongozi wa dini wajitathmini katika kutoa mafunzo yaliyo sahihi katika jamii, kwani jamii nchini na hata kwingineko duniani zimejikuta zikiingia katika mtihani mzito Baada ya kupokea mafunzo yasiyo sahihi kutoka katika vinywa vya baadhi ya viongozi wa dini, mwisho wa kunukuu. Hayo maneno ya kuwakanya viongozi wa dini yamezinduliwa 2019, kitabu hiki, kwamba viongozi wa dini angalieni. Sasa lile ambayo tumelikanya linaanza kuonekana hivi sasa, la viongozi wa dini kutumika kwa wanasiasa na kupanda majukwaani, kisha wanaona kama wanawakilisha dini, kumbe wanawakilisha matakwa ya kisiasa. Na uhuru wanao, lakini watamke wazi kwamba ni biashara ya siasa kama biashara nyingine.